Naam, safi kabisa mtazamaji, ushindi mkubwa kwa kinara wa Azimio Raila Odinga kuhusiana na mpango wake wa maandamano ya mwaka wa 2024 ambayo yataweza kung'oa nanga iwapo Ruto hatafata amri alizoweza kuzitoa. Mwenyekiti wa kitaifa wa ushauri wa Waislamu wa Kenya ameweza kutangaza taarifa njema kwa Raila Odinga sasa hivi baada ya kufichua mipango ya kuandaa maandamano mengine makubwa dhidi ya serikali ya Ruto ya Kenya Kwanza kuhusu kupanda kwa gharama ya juu ya maisha. Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga sasa hivi amepata ushindi mkubwa kulingana na ripoti za hivi punde asubuhi. Haya yanajiri huku mwenyekiti wa kitaifa wa ushauri wa Waislamu nchini Kenya Sheikh Juma Ngao akiapa kuwakusanya watu wa pwani kumuunga mkono kiongozi huyo mkongwe wa upinzani katika harakati zake za kupigania haki za Wakenya. Kulingana naye Ngao, serikali ya Ruto ya Kenya Kwanza haijafanya lolote na kwa hivyo ni juu ya Azimio la Umoja One Kenya, mkuu wa muungano wa Kenya, kutetea Wakenya wa kawaida. Viongozi wa upinzani na Wakenya kwa ujumla wametumia lugha zote kuiomba serikali kupunguza gharama za maisha, lakini imeshindwa kuzingatia. Hatua bora ni kuchukua masa, yani maandamano, Sheikh Juma Ngao, kiongozi wa Waislamu, aliweza kusema. Na ukitazama kwenye skrini yako nikirejelea taarifa kutoka gazeti la The Standard asubuhi ya leo, Sheikh Juma Ngao, Kenya National Muslim Advisory Council chairman, said he would rally the coast people behind Raila if he decided to call for mass action over the rising cost of living in the country. The opposition leaders and Kenyans at large have used all language to plead with the government to lower the cost of living, but it has failed to heed. The best language is mass action, said Juma Ngao, who described himself as a senior Azimio religious leader. He said picketing was allowed in the Kenyan constitution and Azimio leaders were within the law to call for one. Sadly, this regime's only economic policy is tax increment, he said. The cleric said Jomo Kenyatta, Daniel Moi, Mwai Kibaki and Uhuru Kenyatta administration subsidized food. Je, mtazamaji, unaunga mkono maoni yake Juma Ngao kuweza kumuunga mkono Raila na kuweza kuwaongoza Waislamu katika maandamano maeneo ya Pwani? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kila siku.